Tukakimbia.
Ardhi imeanza kumong'onyoka na kuleta hasa ambazo hazinani, tukaamua kutoka kujisogeza pembeni kwa majirani. Haikuchukua muda mrefu tukiwa tumetoka mle ndani, nyumba ya jirani yangu ilianza kuporomoka, baadaye na yangu iliporomoka zote kama mnavyoona hapa, pamebaki patupu. Nyumba yangu ilikuwa pale juu panapoonekana pale kwenye kile kishimo kile, lakini pia nyumba ya jirani yangu ilikuwa hapa, ni kama zinaonekana ni kama kifusi, lakini hapa kulikuwa na nyumba mbili tofauti, moja ilikuwa pale, nyingine ipo kwa kule chini kule.
Na maafa ya mvua hatukufanikiwa kuokoa kitu chochote, bali tulikimbia.
Francisca Francis Mpakumatimba, mkazi wa Kifuru. Eneo langu ndo hili hapa limebomoka tangu Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kwa hiyo hapa nilipo sina hata sehemu ya kuishi, nina watoto wanne. Sina mbele wala nyuma. Hapa nimehamia mpaka sasa hivi nina miaka 10 niko hapa. Mwaka huu ndo mvua hiyo nyingi ndo hapa pamebomoka. Kwa hiyo sina hata sehemu ya kwenda. Nipo tu hapa nyumbani hapa nimepata hifadhi na majirani, sina kwa kwenda. Tunalala nje, sehemu ya kwenda hatuna, sijaokoa hata kitu kimoja. Naomba msaada wenu serikali mnisaidie. Sina hata sehemu ya kwenda mimi. Nitaenda wapi na watoto wadogo wadogo mimi? Naomba msaada wenu sasa nimepata tu hifadhi hapa kunajiegesha, sina sehemu ya kwenda. Mnavyoniona sijatoka na kitu chochote hapa, niko hivyo hivyo nilivyo mimi. Nitaenda wapi mimi na watoto wadogo? Watoto wanasoma, sina hata kwa kwenda sasa hivi. Sijatoka na kitu chochote wala uniform za watoto. Nipo tu hapa, hata sijui naelekea wapi mimi. Naomba msaada wenu serikali mnisaidie. Niko hapa miaka 10 mpaka leo. Na vitu vingi sana, makabati yangu, viti vyangu, vyombo vyangu, vyote viko humo ndani. Sijatoa hata kitu kimoja. Nimetoka mimi kama mimi tu, nimekimbia na wanangu.
Ilikuwa wakati gani?
Ilikuwa alfajiri.
Ilikuwaje?
Nyumba tukasikia nyumba huko kuna kitu kama kimedondoka kwa nguvu. Tukaogopa, tukatoka nje, tukakuta nyumba inashuka, tukakimbia.
Naitwa Joseph Matias Bundala. Mimi ni mkazi wa maeneo ya Kifuru G7. Tumepatwa na maafa kutokana na hizi athari za mvua hapa. Ilikuwa Alhamisi kuamkia alfajiri kuamkia Alhamisi, mvua zikiwa zinaendelea kunyesha. Mimi nyumba yangu ilikuwa hapa maeneo ya hapa juu na nyumba ya jirani yangu ilikuwa kwa hapa chini. Kwa hiyo tulipoona ardhi imeanza kumong'onyoka na kuleta hasa ambazo hazinani, tukaamua kutoka kujisogeza pembeni kwa majirani. Haikuchukua muda mrefu tukiwa tumetoka mle ndani, nyumba ya jirani yangu ilianza kuporomoka, baadaye na yangu iliporomoka zote kama mnavyoona hapa, pamebaki patupu. Nyumba yangu ilikuwa pale juu panapoonekana pale kwenye kile kishimo kile, lakini pia nyumba ya jirani yangu ilikuwa hapa, ni kama zinaonekana ni kama kifusi, lakini hapa kulikuwa na nyumba mbili tofauti, moja ilikuwa pale, nyingine ipo kwa kule chini kule. Na kwa kweli tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu sisi ni wahanga wa hili tatizo. Hatuna mahala pa kuishi na familia zetu. Jirani yangu anaye familia na watoto, na mimi pia anaye familia na watoto. Kwa hiyo tumepoteza karibu kila kitu ambacho tumewahi kukitafuta kwenye maisha yetu. Mimi nimekaa hili eneo takriban miaka 5, jirani yangu amekaa miaka 10. Ni kama kila kitu ambacho tulikifanya hapa tumekipoteza. Kwa hiyo tunatoa wito kwa serikali itusaidie kwa namna itakavyoweza, kwa sababu tatizo hili ni kubwa kwetu, na sisi kama wananchi wake kwa kweli tuko na hali ngumu sana kwa kila kitu, tumepoteza vitu vyetu. Tunaomba sana serikali itusaidie kwa hili tatizo.
Jina naitwa Neema Elias Shirima. Kutokana na athari ya mvua, maafa yametokea kwetu siku ya Ijumaa saa 12 alfajiri pamoja na jirani yangu Danieli. Kutokana na maafa ya mvua hatukufanikiwa kuokoa kitu chochote, bali tulikimbia. Kwa hiyo tungeomba serikali kama serikali mtusaidie, kwa sababu hatuna mahali popote pa kwenda. Asante. Ilikuwa majira saa 12 alfajiri asubuhi.
Naitwa Sikujua Yahaya Mbena, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Kifuru ambaye namwakilisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kifuru. Kiukweli tumesikitishwa sana na kilichotokea, haya maafa kwa wananchi wetu. Tumeumizwa kwa kweli, tumesikitishwa mno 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 mno. Tumepokea hizi taarifa kwa masikitiko makubwa na majonzi, kwa maana kama hivi hali ambavyo ipo, udongo unamong'onyoka, nyumba zinapandiana, nyumba inatereza inakwenda nyumba ya nyingine.
Juu ya nyumba nyingine wananchi wangu wameshindwa kuokoa chochote zaidi ya kuokoa roho zao tu. Kwa hiyo kiukweli tumesikitishwa sana. Lakini pia hata maeneo ya huku kuna ngema kubwa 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 pia na lenyewe linachimba linaelekea kwenye nyumba za wananchi pia. Kiukweli tumesikitishwa, lakini niliwasiliana na mwenyekiti wangu, amempigia mheshimiwa mbunge, amesafiri kwa sasa, amemtafuta mheshimiwa diwani, atakuja baadaye. Lakini pia tunaomba msaada serikali kuu, mtusaidie, mwasaidie wananchi wetu Kifuru hii. Kiukweli kilima hichi kinazidi kumung'unyuka, maana hata jana napokea taarifa kutoka kwa wananchi wangu tena hapa, mawe yanachemka chini, yanaruka. Mpaka sasa hivi wakazi wangu wamepata hifadhi hapo kwenye kibanda fulani hivi, kina chumba na varanda, lakini wakazi ni wengi, wanajibana hivyo hivyo. At least tu maisha yaende, waone hatima yao itakuwaje. Zimeathirika kiukweli, bado idadi haijapatikana vizuri kwa sababu bado tunaendelea kufuatilia, maana bado tunaendelea kupokea taarifa za milima inavyoendelea kumong'onyoka. Maana muda sio mrefu pia nimepokea taarifa huko mlima umemong'onyoka, umemfikia mtoto na amepelekwa Amana, lakini amerudishwa, sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa bado taarifa tunaendelea kupokea, bado hatujapata idadi kamili.
Wanahabari, kwa siku ya jana tulipokea taarifa ya familia moja iliyokuwa na watu wanne ambao watu wanne walipoteza maisha kwa kudondokewa na ukuta na wachache kujeruhiwa na kupelekwa hospitali na hali zao zinaendelea vizuri. Mpaka sasa bado hatujapokea taarifa yoyote inayohusiana na watu kusombwa na maji, na mara baada tutakapopata taarifa hizo, kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutatoa tena taarifa ya kina kuhusiana na ama majeruhi ama miili iliyookotwa ama kutambuliwa na wenyeji au kutambuliwa na ndugu zao. Lakini tuna hakika kwamba mpaka sasa Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, lakini nasi tuendelee kuchukua hatua zaidi ili tujilinde zaidi. Kutokana na athari za mvua kwa sehemu kubwa, kama ambavyo nilisema, wenzetu ambao wako karibu na mito ndio hasa ambao wamepata madhara hayo, na tulisema kwamba ni muda mwafaka sasa wa kila mmoja kuweza kuchukua hatua. Wapo baadhi ya watu ambao walichukua hatua za awali za kuweza kujihifadhi kwa muda mfupi wanapofanya taratibu zingine za muda mrefu kwa ndugu zao, lakini wapo wengine ambao waliona kama ni mizaha ama ni utani, na hao pia wameweza kuchukua hatua, na hasa kipindi hiki cha mvua nyingi. Kama serikali tulisema kwa sasa hatuwezi kuwa na makambi yoyote, labda mpaka hapo hali ya pamoja itakaporipotiwa kuwa ni mbovu na mbaya, serikali itakuwa tayari kufanya hivyo.
KM Online TV.